Kwa sababu hiyo nimesema tuna wajibu mkubwa katika uhai huo. Napenda bila kusema maneno mengi, ingawa si hotuba, lakini sina maneno mengine, namna nyingine nzuri ya kusema. Neno langu ni hilo nililosema tangu mwanzo, kutafakari juu ya wajibu wetu kuhusu uhai, utakatifu wa uhai. Katika nafsi ya hawa watoto wawili tumehabarishwa, tumejulishwa nafasi ya masista wa CONSOLATA. Huyu aliyefika hapa ndio mkubwa wao, Sister Jane. Hawa waliwatwaa MARIA na CONSOLATA na kuwalea kama watoto wao. Wamesaidiana nao. Wako watu wengine wametueleza hapa kwamba katika wasifu huu walikuwepo pia watu wengine wapo ambao walisaidiana nao. Wametaja kwa mfano hapa Ruku, masista wa Terezina na watu wengine ambao wamekuwa wakisaidiana nao kwa jinsi walivyokuwa karibu hapa wakati wakiendelea na masomo yao. Lakini hawa wametangulia mbele kama kielelezo. Walitoa wajibu huo tangu hatua yao ya kwanza ya kuzaliwa kule hospitali ya Ikonda. Waliokwisha kufika Ikonda kwa ajili ya wagonjwa wao au wao wenyewe kutibiwa, wanaelewa kazi kubwa ambayo inafanya na hospitali ya Ikonda, kazi ya ajabu na kweli ambayo inatoa mfano. Nadhani hili ni tunda la kazi yao, ni tunda mojawapo la kazi yao. Masista wa CONSOLATA, kwa kazi hiyo mmetuonesha, mmetupa ushuhuda wa matendo yenu na kutusaidia kutafakari juu ya wajibu wetu, namna ya kufanya kwa vitendo, kujali, kuhudumia uhai katika nafsi ya MARIA na CONSOLATA. Mambo yanajieleza yenyewe, hakuna sababu ya kueleza kirefu. Mmetupa mafundisho na kutulea na kutukumbusha wajibu wetu. Masista, nyinyi wamisionari wa CONSOLATA, mmetekeleza utume wenu kwa jina la kanisa. Mmeuenzi utume wa kanisa. Tunawashukuru sana. Tunakubali kufundishwa nanyi, kukumbushwa nanyi kuhusu wajibu wetu kuhusu uhai. Mmejitahidi kuishi amri ya mapendo kwa jirani na mafundisho ya Mtume Yakobo, waraka kwa Mtume Yakobo sura ya 2 aya ya 14 na zinazofuata. Imani na matendo. Imani ya kweli na iliyo hai inapaswa kushuhudiwa kwa matendo. Mmejitahidi kwa neema ya Mungu kuliishi hilo. Na hivyo ni vema kusema na kutambua kazi za watu wote ambao wanaonekana na wengine kwa namna isiyoonekana wanatekeleza huo wajibu. Kwa vyovyote, ninatualikane kufungua macho na kuwaona na kuwatambua watu hawa, watu binafsi, mashirika, taasisi, jitihada za serikali, kila anayetoa mchango wake, na kwa namna ya pekee kwa ndugu zetu wenye ulemavu.
Ndugu zangu, wakati tukitafakari juu ya wajibu wetu, tuangalishane pia kwamba kipo kishawishi kibinadamu, si jambo geni kutokana na udhaifu wetu wa kibinadamu, na wakati mwingine kwa sababu ya ukorofi wetu tu au uzembe tu, tunawaangalia ndugu zetu wenye ulemavu kama mzigo, kama tatizo, na hivi kujenga mazingira magumu ya kuwawezesha ndugu zetu kuishi, kupata huduma wenye usawa na haki kama sisi. Neno la Mungu litukumbushe MARIA na kwa namna ya pekee ndugu zetu wenye ulemavu na kila binadamu kaumbwa na mfano na sura ya Mungu, awe na maumbile ya namna gani, yeye maisha yake ni mali ya Mungu, anatoka kwa Mungu kama wewe na mimi. Ana haki, anastahili kutambuliwa na kupewa huduma. Wakati mwingine sisi wenye afya nzuri, wenye viungo vizuri, tunatumia viungo vyetu pengine kufanya kazi za uharibifu, wakati hawa katika hali zao pengine ngumu ngumu hivi wanajitahidi sana kufanya mambo mema. Tuiname mbele ya Mungu na mbele ya hawa ndugu zetu tukiri mapungufu hayo. Sisi hapa RUCU, familia ya RUCU, MARIA na CONSOLATA kama wanafunzi walikuwa sehemu ya familia ya chuo. Chuo kilikuwa na wajibu wa kuhakikisha wanaishi, wanapewa huduma na kupata masomo na kufanikiwa kama wanafunzi wengine. Kwa unyenyekevu tunapenda kukiri kwamba tulijitahidi, lakini kazi hiyo ilirahisishwa kwetu kutokana na huduma iliyotolewa na masista wa CONSOLATA pamoja na wengine waliosaidiana nao kama ilivyodokezwa. Kazi hiyo ilirahisishwa pia na mchango wa serikali. Serikali imegharamia masomo yao yote na matibabu yao na huduma zile walizokuwa wanazihitaji kama wanafunzi ili waweze kuishi, kusoma bila wasiwasi. Mmekwisha habarishwa na wengine tumeona kwenye vyombo vya habari, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nafasi yake nimemshukuru Baba Askofu mwanzoni mwa ibada ameutoa ule ujumbe vizuri, umefaa kwa lugha hiyo katika ibada. Yeye kama mwanafamilia, baba wa familia ya Tanzania, aliwaendea watoto wake kama wajukuu zake, kuonesha mfano kama baba, kama mzazi, kama babu yao katika familia, kwamba mimi nawatambua ninyi ni watoto wangu, nathamini uhai wenu ambao Mungu amewajalia, nami kama mzazi wenu huu aliyewapa na mkiri nakiri utukufu wa Mungu Hata katika hali yenu ya kuugua, Mungu yupo kati yenu, na alisema mjitegemeze, mumtegemee Mungu, mtegemee Mungu aliye asili ya wema wote. Kwa maneno hayo ni kusema nafasi ya serikali katika kutufundisha wajibu wetu kuhusu uhai imeoneshwa katika ishara hiyo. Lakini tunajua kwamba serikali inaendelea kufanya hivyo hata katika nafasi nyingine. Tunakumbuka kwa mfano wakati ule serikali ilivyosimamia kwa bidii sana changamoto iliyokuwa ikiwakabili ndugu zetu wenye ulemavu wa kiungo albino. Mtu anaweza kasema serikali imetekeleza wajibu wake, ni wajibu wake vema na vizuri, lakini jambo jema kulitaja ni vema zaidi. Ni vema tuseme mambo mema. Na leo nimesema ni kama siku ya kumwadhimisha Mungu, utukufu wake katika uhai, katika zawadi ya uhai, maisha yetu. Kwa hivi, kwa kutoa hii mifano mbalimbali, nina nia ya kusema katika mema yote, mema mengi ambayo Mwenyezi Mungu anatujalia kuyafanya, kutekeleza wajibu wake, wajibu wetu, kumradhi, kuhusu uhai wa wenzetu na uhai wetu wenyewe. Kila tendo jema linapaswa kuenziwa, na kwa njia hiyo tumwadhimishe Mungu, tumtukuze Mungu, iwe kama ni namna ya kumshukuru na kumuhimidi Mwenyezi Mungu kwa wema huo katika uhai wetu. Basi serikali kama mlezi wetu mkuu na watu wote, jamii nzima, vyombo vya habari na kila mwenye uwezo wa kunena, kutenda kwa namna yake ya kunena, kwa namna yake ya kutenda, alitendalo, alisemalo, akifanya hivi kwa nia njema, hata kama ni wajibu wake, analitenda linalokubalika mbele ya Mungu, analitenda linalotufaa, nalo lisifiwe, lienziwe na Mungu atukuzwe. Naomba tuitikie tena. Mimi nitasema, wenzangu muitikie, jina la Bwana lihimidiwe. Katika matendo mema yanayofanywa na kila mwenye nia njema, jina la Bwana lihimidiwe. Katika sadaka na majitoleo ambayo watu wa Mungu huyafanya kwa ajili ya kutetea, kulinda, kuhudumia uhai, jina la Bwana lihimidiwe. Kwa kazi njema zilizodhihirishwa na sadaka zote, majitoleo yote, upendo wa hali ya juu katika nafsi za Maria na CONSOLATA, jina la Bwana lihimidiwe. Kwa huduma zote kutoka kwa watu mbalimbali, waganga wote wote waliojitahidi kuokoa maisha ya Maria na CONSOLATA, jina la Bwana lihimidiwe. Ndugu zangu, fikara yangu ni ndefu, lakini kwa kuwa watu tunauelewa wa kutosha, ukisema maneno machache ukaona watu wanaelekea kama kutosheka, basi unayapunguza, mengine yatajazia Mungu. Kwa kuhitimisha, Mtume Paulo Waraka kwa Waefeso ambao umesomwa kwetu, anasema uhai wetu, uraia wetu uko zaidi mbinguni. Sasa wanarudi kwenye uhai, kwamba maisha ya binadamu hapa duniani, MARIA na kwa hali yao ya maumbile yao walikumbana na dhiki nyingi. Sasa neno la Mungu linasema huko Kristu ambamo wamebatizwa na kuishi na kuongoza maisha yao ya imani wakitegemezwa naye, sasa Kristo anawakaribisha kule kwenye uraia wa milele ambako udhaifu wa kibinadamu unageuzwa na kuveshwa utukufu wa kudumu. Ndilo hilo tunaloombea katika sadaka hii ya misa takatifu. Mathayo ambaye injili yake imesomwa anasema, njooni kwangu ninyi nyote. Tunawaombea MARIA na CONSOLATA hilo, lakini lazima niwaalike kabla ya kuhitimisha kabisa, kuwafikisha mwishoni, jambo moja muhimu, tuondoke na tafakari. Imefungwa vizuri. Mimi binafsi, kwa fikara hiyo ambayo nimewaalika wenzangu kuhusu wajibu wetu kwa uhai, kwa maisha na kwa msingi wa amri ya mapendo kwamba tupendane, manake tutendeane ipasavyo. Nimtendee mwenzangu ninavyotakiwa kumtendea mimi binafsi, na kwa namna ya pekee katika tukio hili ambalo nimeomba tualikane kwa namna ya pekee, ninaikumbuka ile sala tunayosali mwanzoni mwa misa, namuungamia Mwenyezi Mungu Mwenyezi, alafu tunaendelea nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno na sasa mimi sitaki kuelekeza hukumu kwa kwenu au kwa mtu yeyote, lakini mimi nafanya kwa nafsi yangu na wewe nakualika kwa nafsi yako. Mimi binafsi najisikia mbele ya Mungu na mbele ya wenzetu hawa sijatekeleza wajibu wangu vizuri niliyopasika kwa nafasi yangu. Nawe mwenzangu, tafakari kama unajisikia na wewe kama mimi, basi tuiname mbele ya Mungu, tutubu dhambi hii, tuombe radhi na tuwaombe radhi ndugu zetu wenye ulemavu, tuseme mtusamehe kwa kutowajibika kwetu kwenu. Tunaomba mtuombee, tusisahau, tutafakarishwe, hata kama tunapurukusha wakati mwingine, lakini tusizame kabisa katika tabia hiyo. Tukumbushwe kwamba ninyi ni ndugu zetu, tuna wajibu kwenu, uhai wenu na uhai wetu ni ule ule, wote tumetoka kwa Mungu, tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Tuombeane. MARIA na Yosefu, MARIA na CONSOLATA wamekufa kimwili, lakini wapo hai katika Kristo. Wameaga dunia, Tuendelee, anzisha tu. Wameaga dunia, sasa wanaendelea na uhai mpya, hawajafa kiroho. Ufufuo na uzima. MARIA na CONSOLATA walimwamini Kristo wakaishi kama mali ya Kristo. Anayemwamini Kristo hatakufa milele. Kristo ambaye ameshinda mauti, tukifa tunamwamini, anatufufua, tunaendelea kuishi katika uzima mpya. Ndio kule anakotuita, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, nami nitawapumzisha. Asanteni mama zangu wa CONSOLATA kwa kuwaongoza watoto wetu katika njia hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu awakaribishe makaoni kwake na Kristo awapokee, nasi tumtukuze Mungu kwa wema wake. Tumwadhimishe Mungu katika tukio hili, Bwana wa uhai, Bwana wa maisha, Bwana wetu, Bwana wa mbingu na nchi. Tumsifu Yesu Kristo.
Na mtazamaji wa TBC1 ambaye anafuatilia matangazo haya moja kwa moja, huyo ni Mhashamu Askofu Alfred Maluma wa Jimbo Katoliki Njombe, alikuwa akiongoza sala ya kuombea marehemu na amesisitiza mambo kadha wa kadha. Basi tuendelee kufuatilia sala hii ya kuombea marehemu CONSOLATA na MARIA.
Tumwombe Mungu Baba Mwenyezi aliye mwingi wa huruma, mgawaji wa uhai wa binadamu na pia ukomo wake, kwa nafasi hii ya kumtukuza kwa yale anayoyatenda kwetu na kwa namna ya pekee aliyoyatenda katika nafsi za hawa vijana wetu, watoto wetu MARIA na CONSOLATA. Kwa imani na matumaini makubwa tuombe.
Ee Mungu, ulimteua mtumishi wako Baba Mtakatifu Francisco alisimamie kanisa lako. Umjalie pamoja na kundi alilokabidhiwa Wafanikiwe katika kutimiza vyema kazi yako na kufikia uzima wa milele mbinguni. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ulipenda mataifa yote yawe familia moja inayokuabudu. Wasaidie viongozi wa serikali zote wawe jasiri katika kudumisha upendo, umoja, haki, amani na uhuru wa kukuabudu wewe Mungu wetu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunawashukuru na kuwaombea wazazi, walezi na wafadhili wa MARIA na CONSOLATA ambao ulitaka watende kazi kwa nafasi yako. Wajalie neema na baraka ili wafikie tuzo ya uzima wa milele. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa kuwaumba na kuwaita kwako ndugu zetu MARIA na CONSOLATA. Kwa maombezi ya Bikira MARIA CONSOLATA, wape tuzo kwa kazi zote njema walizozitenda katika Ukristo wao duniani. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu, tunashuhudia watu waliodharauliwa na kutelekezwa na ndugu zao. Utujaze moyo wa ukarimu na kutuonesha njia ya kuwapokea wale wanaobaguliwa na kuonewa kutokana na hali zao. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
MARIA na CONSOLATA walijipokea hali yao, wakadumu wafurahifu na wanyenyekevu kiimani mpaka mwisho. Utuimarishe tuliokusanyika kuwasindikiza ili tuweze kuwasaidia wengine kubeba mizigo yao na kukufuata wewe katika mateso kama wao. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu, tunawaombea marehemu wote waliokuamini duniani wapate pumziko la milele huko mbinguni. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Baba Mwenyezi, unasifika katika upendo na huruma na unaonesha uwezo wako mkuu zaidi kwa kusamehe na kuhurumia. Utuhurumie mapungufu yetu sisi familia yako, hasa katika kipindi watumishi wako hao wawili watakaswe kwa damu azizi ya Kristo, na wakisha kutakaswa waweze kuwa ni waombezi wetu. Wewe unaishi na unatawala milele na milele.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Utaratibu wetu kipindi cha sasa ni kipindi cha sadaka, na utaratibu wetu wa kutoa utakuwa asante, imepandishwa hapa juu kwa ajili ya wote ambao kutoka jukwaa kuu. Kwa walioko huku kwa mbele hapo, kwa kila tenti kuna visonzo au sanduku ambayo imewekwa kwa ajili ya sadaka, kama ambavyo nikiona kingine pia kiko hapa mbele katikati. Kwa ambao mko kule nyuma, tunafanya utaratibu wa kuleta visonzo pia na sehemu za kuwekea sadaka huko huko ambako mtakuwepo. Karibuni kwa ajili ya matoleo.
Imba nyimbo hizi wakati waombolezaji wakitoa sadaka katika ibada hii ya kuombea Maria na CONSOLATA inafanyika hapa Iringa. Kama ambavyo umeweza kusikia, wosia mbalimbali umetolewa na Mhashamu Askofu Alfred Maluma wa jimbo la Njombe, na sasa zoezi la sadaka linaendelea. Basi tuendelee kupata ujumbe kutoka kwa kwaya hii wakati zoezi la sadaka likiendelea.
Mtazamaji wa TBC1, kama unavyoshuhudia ni matangazo ya moja kwa moja toka hapa eneo la Chuo Kikuu cha Ruaha mkoani Iringa. Zoezi hapa linaloendelea ni sadaka. Waombolezaji waliofika hapa wanatoa sadaka zao na ni sehemu ya misa kuombea CONSOLATA na MARIA. Basi hatuna la ziada kwa sasa, tunafunga matangazo haya kwa muda, lakini tutarejea hapo baadaye tukiwa hapa hapa katika eneo hili ambapo misa inafanyika kuwaombea marehemu CONSOLATA na MARIA. Kwa heri kwa sasa, tunarejea studio Dar es Salaam, lakini baadaye tutarejea kuendelea na utaratibu mwingine unaendelea hapa katika eneo hili la Chuo Kikuu cha Ruaha.